Ninayezungumza ni mtumishi wa Mungu Julius Mwaniki, na kuna jambo ambalo ningependa tukaweze kujifundisha kutokana na kupanduliwa mamlakani aliyekuwa naibu wa gavana katika kaunti ya Kisii. Mungu ameruhusu mambo fulani kutokea. Mungu anaweza akayaruhusu ili taifa la Kenya likaweze kujifundisha, na si taifa la Kenya tu, lakini ulimwengu mzima kuhusu taasisi ya jamii. Kuna kitu Mungu anataka tukaweze kujifundisha. Mungu hatubariki tunapoendelea kufuatilia kanda hii, na ninaomba uiangalie tangia mwanzo hadi mwisho. Kwa mfano, unapoangalia maneno yaliyosemwa katika seneti, katika parliamenti ya seneti, maneno yaliyozungumzwa na mmoja wa seneta ya seneti ambaye anaitwa Tabitha Karanja, aliongea maneno makubwa. Kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu, ninaona kama ni Roho wa Mungu alimshukia ili kunena, ijapo yeye ni mwanasiasa, lakini aliongea maneno ambayo ni makubwa sana, ambayo yana lesson kubwa sana.
Family is the backbone of society. If family is broken, is destroyed, we destroy the society. Today we witnessed the worst family division. For me, it's my first time I've seen a dad witnessing against a son. I know a son can sell his dad, but a dad can never sell his son. The biggest mistake that Dr. Deputy Governor made, he may have made many other mistakes, but the biggest one he'll have made in his life, it is to bring a father to witness against the dad. I'm not a prophet, but this may cause your impeachment. But going forward, ensure when the dust settles, ensure you go unite those two families, bring them back where they were, and ensure you return that money for your peace. Because wherever you are, all what we need is peace. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Tunaweza tukayasikiza maneno hayo jinsi alivyoyasema. Taasisi ya jamii ni muhimu sana, maana taasisi ya jamii inaweza ikaangusha taifa kama haijaweza kuangaliwa vizuri. Ikiwa hamna umoja na ushirikiano mzuri kutoka kwa jamii kulingana na vile Mungu alivyoumba ama Mungu alivyoandaa, inaweza ikaleta utata mkubwa sana. Unaweza ukaua, unaweza ukapandua mtu mamlakani, inaweza ikatia hasara kubwa, inaweza ikaleta mifurugano mikubwa na taifa kuanguka katika jamii. Katika Biblia kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wake wa 21, Biblia inazungumza neno ambalo ni la maana sana kulingana na hayo ambayo tumeyasikia hapo juu. Biblia inasema hivi nikisoma kwamba na ndugu atamsaliti ndugu ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. So haya ni maneno ambayo tunayaona yaliyosemwa na Kristo ama na Yesu nyakati zile. Akasema nyakati za mwisho kutatokea hivi na hivi. Kupanduliwa mamlakani inaonekana kwa deputy governor wa Kisii, inaonekana kwamba ni maneno yaliyotokana hasa na familia, mahali ambapo kijana anasimama kuenda kinyume na ya baba yake, na baba yake anakuwa kinyume cha mtoto, kulingana na vile vile Biblia inavyosema. Kwa hivyo maneno haya tunayaona yakitokea, na neno ambalo tunalijifunza kubwa kutoka hapa ni kwamba hasara imekuwa, familia zimeanguka, kumekuwa na chuki kubwa.
Sasa kuna mafundisho makubwa sana tunaweza kuyapata kutoka hapa ikiwa tutatilia maanani kwamba jambo lililotokea sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida kabisa. Na nafikiria ni kwamba haijakuwa hivyo tangia mwanzo, hatujawayaona maneno kama haya ambayo baba anasimama kuenda kinyume mbele ya national television, watu wanagongana namna ile, huyu anatoa ushuhuda ama anatoa witness kinyume cha baba, na baba anatoa naye kinyume cha mtoto. Ndugu na ndugu wanapishana mpaka anahakikisha kwamba mtu anatolewa kwenye mamlaka. Ni jambo ambalo linatuonesha kwamba hali sio nzuri vile. Katika familia Mungu ametoa mwongozo ambayo kama tutauzingatia unaweza kutupatia amani. Kama kitabu cha Zaburi 133 kinavyosema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. So Biblia inatuambia tazama jinsi ilivyo vema, ni mwongozo Mungu anayoitoa katika familia. So familia ikikosa kuwa na amani na mshikamano na kufuatilia vile Biblia inavyosema, matokeo yake ni mabaya sana. Na kutoelewana katika familia kunaweza kuleta mambo mabaya na hata maafa inaweza ikatokea, na hata hatuwezi kupata baraka katika hali kama hizo. Ningependa tu niseme kwa conclusion kwamba katika familia tuzingatie sana kuyashika, yani kujaribu kutafuta suluhu, kutafuta kuleta umoja, kujaribu kuleta amani. Tusipofanya hivyo, hata familia zetu zinaweza zikalaaniwa kwa sababu hatuja kuwa na amani. Labda tunaishi kwa kudhulumu wengine. Labda kama mimi firstborn ni dhulumu ndugu zangu wadogo, ama ndugu wadogo wadhulumu wakubwa, na mambo kama hayo yanaweza. Kwa hivyo Mungu ametupatia majukumu kama viongozi, kama wazee wa jamii, kama first wazaliwa wa kwanza, ili kuweza kuleta umoja kwenye jamii. Na hiyo kuleta umoja katika jamii unaweza ukaleta baraka kubwa sana kwenye familia. Lakini watu wakiendelea kugongana, kugongana, hatari yake ni kubwa hata kuliko vile tulivyoiona katika impeachment ya Deputy Governor wa Kisii.